Huku ikiwa imesalia siku 12 zaidi ya Wakenya milioni 20 kushiriki uchaguzi mkuu, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC ipo mbioni kuhakikisha kila kitu iko shwari na pia kujipatia imani ya Wakenya. Na katika uwanja wa ndege wa JKIA hii leo, tume hiyo kwa mara nyingine imepokea shehena nyingine ya karatasi za kupigia kura, ikiwa ni mgao wa kwanza wa karatasi za kura ya urais kutoka kampuni ya Inform Lykos. Ila wakati huu ilikuwa tofauti, kwani naibu mwenyekiti wa tume hiyo Juliana Cherera, wawakilishi wa wagombea wa kiti cha urais, viongozi wa kidini pamoja na washikadau wengine waliwasili nchini kutoka Ugiriki, ambapo walipata fursa ya kushuhudia jinsi zoezi la kuchapisha makaratasi ya kupigia kura haswa zile za kiti cha urais kwa kina.
Today is a great day, and it is our pleasure to officially announce to the country that we have received the first presidential ballot papers in the country. The team has been out. We've gone to Greece to do due diligence and to do quality checks. Basically, we went there to ascertain that the ballot papers is in accordance to the specifications that we gave the company to do this work.
Isitoshe, tume ya IEBC imeiongezea kampuni ya Inform Lykos iliyoko Ugiriki muda wa kuchapisha karatasi za kupigia kura hadi tarehe 3 mwezi ujao.
Yes, 3rd of August is the last extreme end. And of course, IEBC will do all that it takes to ensure that these boxes arrive before the polling day. However, we have organized in such a way that the late delivery of the boxes are ballot boxes for counties that are nearby, Nairobi, Kiambu, and the like. But the far-fetched counties will have everything before the 3rd.
Cherera ameshikilia kuwa mpango huo umesababishwa na baadhi ya kesi zilizoko mahakamani na hazijatatuliwa hadi kufikia sasa.
As soon as the court gives us a ruling, we proceed to clear, to print. So most of the things have been held up so that we wait for the rulings. But I want to assure you that once the ruling is out, we proceed to print. And that is why in the statement, it has been said that the last delivery was to be done on 29th of this month, but because of the late court rulings, we are going to have the last delivery on the 3rd of August, which is at the extreme, really extreme end in our operation.
Ila Cherera amesema kuwa tume hiyo ipo mbioni kuweka mikakati thabiti kuhakikisha kuwa uamuzi wowote utakaotolewa mahakamani hautaathiri maandalizi. Hayo yajiri huku tume hiyo sasa ikionekana kusalimu amri na kutekeleza matakwa ya mgombea wa urais wa Azimio One Kenya Raila Amolo Odinga ya kutumika kwa sajili ya kuchapishwa siku ya uchaguzi, huku wakishikilia kwamba sajili hiyo itatumika tu endapo mikakati yote ya teknolojia itafeli.
Has printed a manual voter register that is packed in the presidential ballot box, the ones that are behind us. So the voter register is cut into the number of voters in that polling station. So yes, it is available, but of course, the commission has also put protocols on how that manual register is going to be used.
Kwingineko, makamishna hao wamedinda kuzungumzia migogoro baina yao na idara ya upelelezi DCI kuhusiana na raia watatu kutoka Venezuela ambao walikamatwa katika uwanja wa ndege wa JKIA baada ya kupatikana na vifaa muhimu vya tume hiyo. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.